Halo, habari. Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri ya The Killer Girl, yaani muuaji wa kike. Hii ni sehemu ya kwanza. Naitwa Jessica, ni binti mwenye miaka 21 sasa. Mara nyingi huwa niko peke yangu kutokana na mambo mengi yaliyonikuta. Nimeyapitia miaka 13 iliyopita. Sipendi kuona wanaume wala sipendi ushirikiano nao hata kidogo. Kila mwanaume anayejisogeza karibu yangu na kunihitaji kimapenzi, bali naishia kuona kama ni Israeli tu. Na ana yeye pia ataishia kufa tu kwa siri sana. Mimi ndiye msichana muuaji. Aliongea hivyo Jessica huku akimuua mwanaume aliyekuwa naye gesti na kutokomea zake kupitia dirishani, huku nyuma hakuacha ushahidi wowote. Sasa ninakueleza miaka 13 iliyopita ilikuwaje mpaka Jessica amefikia kuwa muuaji hivyo. Alionekana Jessica akiwa binti mdogo kabisa mwenye miaka 8, huku akiwa ndiye mtoto wa mwisho katika familia ya tajiri mmoja muuzaji wa madini ya Tanzanite Arusha. Alijulikana kwa jina la Rashidi Ramadhani, huyo muuzaji wa madini ya Tanzanite Arusha. Bwana Rashidi alikuwa mpole na mwenye hekima, huku akipenda kusaidia watu mara kwa mara kila walipokuja nyumbani kwake na kuomba msaada. Hivyo basi, hata binti zake watatu waliojulikana kwa jina la Leila, Husnat na Salma, ambaye kwa sasa anajiita Jessica, walikuwa wakifanya hivyo hivyo pindi baba yao anapokuwa safarini, nao walikuwa wakisaidia watu. Mama yao aliitwa Ania. Ni baada ya kubadili dini na kuolewa na Bwana Rashidi, mwanzoni jina lake aliitwa Ana. Yeye pekee ndiye aliyependa kumuita mwanae Jessica, kwani mama yake ndiye jina lake hilo lilikuwa. Basi mara kadhaa Jessica alipenda kwenda kanisani na mama yake, kwani aliupenda sana uimbaji wa kanisa lile, na kila Ijumaa alikuwa akiongozana na dada zake msikitini. Siku moja usiku, familia ya Bwana Rashidi walikuwa wakipiga stori mbili tatu dining kwao kabla ya kulala, baada ya yeye kurejea kutoka South Africa alikokwenda kuuza madini. Sasa baba, na mimi nitaenda lini huko? Aliuliza Salma au Jessica. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe uzima na atuepushe na shari. Safari ijayo nikienda tutaenda wote wawili, mimi na wewe, sawa? Alijibu Bwana Rashidi. Usiende naye kwa sababu bado anaenda kanisani huyu, alijibu Husnat aliyekuwa mkubwa kwa Salma. Rashid akasema, Salma, nimekwambiaje kuhusu swala la kwenda kila sasa baba, kule wanaimba alafu wanacheza, ukiwa msikitini ni kukaa tu, hata waimbi. Kabla hajamalizia kuongea ulisikika mlio wa risasi nje paa. He, walitulia wote kwa pamoja. Kaini hapa hapa, ngoja nikaangalie kuna nini, aliongea Bwana Rashidi na kusimama pale alipokuwa amekaa huku akienda kuchungulia dirishani. Alishtuka baada ya kuona mlinzi wake wa getini akiwa chini na damu zikiwa zimemiminika kwa mbali, akiwa anaburuzwa na watu waliokuwa wamefunika nyuso zao, hawajulikani ni kina nani. Basi alirudi haraka haraka na kufungua sehemu iliyokaa kama handaki hivi kwa juu ya nyumba yake, kisha akaamuru wanaye waingie ndani wote. Salma akauliza, baba, kuna nini? Rashidi akasema, Leila, wewe ndiye mkubwa pamoja na Husnat, chochote kitakachotokea usithubutu kushtuka wala usishuke huko, sawa? Leila alitingisha kichwa. Salma ni mdogo wenu, muwekeni umakini asikumbwe na chochote kibaya, sawa? Aliongea mama yao. Baada ya hapo Rashidi alirudishia ile ceiling board aliyoacha mwanya kidogo tu kwa mtu kuona chini kinachotendeka. Baada ya kufunga tu waliingia wale majambazi. Yaani alipofunga tu ile ceiling board, majambazi hao wakazama pale ndani. Basi Rashidi yule mzee alimuweka mkewe nyuma yake sasa. Kimbilia ndani na ujifungie mlango wala usitoke kabisa. Yule mzee Rashidi sasa anamwambia mke wake. Mke wake akasema, hapana, kama ni kufa tufe wote, mimi siwezi kukuacha katika hali hii ya hatari namna hii, aliongea mkewe. Basi walikuwa watu watano na wote wa kiume walioingia pale ndani. Yule mzee Rashidi akasema, mnahitaji nini katika nyumba yangu? Mmoja alitoa bastora na kumpiga ya mguu Bwana Rashidi, hali iliyomfanya aende mpaka chini. Mkewe naye alienda naye sambamba huku akijaribu kumgusagusa mguu mumewe uliopigwa bastola. Aliinuliwa na jambazi mmoja kisha akavua maski yake.
Ukitaka mumeo awe hai, kalete pesa alizouzia madini kule South Africa, la sivyo tunamuua mbele ya macho yako. Ania mke wake yule alimtazama kwa hasira, lakini hakuwa na cha kufanya. Alihitaji maisha ya mumewe kwa kiasi kikubwa sana kuliko hata hizo pesa. Basi Rashidi akamwambia, usiende, usiende mke wangu, hata usiende kuleta. Hawawezi kutimiza ahadi mke wangu, hawawezi hawa. Kama kuua wataniua tu. Lakini siwezi kukuacha katika hali hii, kama ni pesa wanataka wachukue tu, ila waniachie uhai wako, aliongea Mama Husnat kwa hisia na majonzi mazito. Juu Husnat kule juu waliofichwa wale Husnat, Leila pamoja na Salma walivyoona vitendo hivyo vyote. Wakati huo walimshika mdomo Salma mdogo wao asipige kelele. Baada ya kuwapatia pesa zote, mke wake alienda akachukua zile pesa akawapatia. Sasa baada ya kuwapatia pesa zote, walizikagua na kumpatia mtu ambaye alionekana kama mkuu wa kile kikosi. Alitingisha kichwa kukubali, kisha akaandika kikaratasi na kuwapatia wale watu waliokuja nao. Akaandika, tuma pesa zenu zote zilizo kwenye akaunti zenu zote kwenye namba hii, aliamuru jambazi mmoja jina lake Kishoka. Basi Mama Husnat alitoa simu yake huku akiwa anapangusha makamasi yake yale. Alitoa pesa kama alivyoambiwa, akatoa akahamishia kwenye ile nani namba aliyopewa pale kwenye karatasi. Akasema tayari, alisema baada ya kumaliza tu kutransfer pesa kwenye akaunti aliyoambiwa. Basi walimpa tena yule mkuu wao, aliandika kikaratasi kingine na kuwapatia. Bado pesa za kwenye akaunti za wanenu pamoja na akaunti ya familia na ile ya Salma yenye milioni 900, aliongezea yule jambazi Kishoka. He, mzee Rashidi alishtuka sana kwa sababu hata siri hiyo mkewe alikuwa haijui kwamba ipo akaunti yenye pesa kwa kiasi hicho. Kumbe aliweka kwenye akaunti ya mtoto wake wa mwisho milioni 900. Alivyovuta kumbukumbu alikumbuka, kumbe siri hii alimwambia sekretari wake tu David. Basi alivyokumbuka vile akajikuta anaita sauti ya chini, David. Aliinuka basi kwa kucheka yule aliyekuwa mkuu wao sasa. Kisha akatoa maski aliyoivaa na wengine waliobakia na wao wakatoa maski zao. He, hakukosea mzee wa watu kutaja lile jina. Kumbe ni kweli walikuwa watu watatu anaowafahamu vizuri. Wa kwanza ni sekretari wake David, wa pili wakili wake wa kampuni yake ya Tanzanite One Bwana Jumanne, na watatu ni mfanyakazi wake ambaye alikuwa ndo mshauri wake mkubwa sana katika mambo ya kampuni, Bwana Julius. Ina maana hao wote wamemgeuka. Akawauliza, mnawezaje kunifanyia hivi? Ha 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 ha. Waliangua kicheko wote kwa pamoja. Julius akasema, ni vigumu kuamini, lakini ndio hivyo, maisha hayana formula. Hivyo inabidi tufanye tu hivyo ili na sisi tuweze kumiliki pesa ndefu. Cha kufanya hapa, ahamishe hizo pesa zile zije kwenye akaunti yetu, tuondoke kwa amani, alisema David, ambaye ndio huyo, huku akimsogelea Bwana Rashidi. Akasema, alimshika mke wa Bwana Rashidi na kumchania nguo yake ya juu aliyoivaa, hali iliyomfanya abaki na nguo ya ndani tu sidiria. Mwacheni mke wangu, yeye hajawafanya chochote jamani, mzee Rashidi alisema. Basi hamisha hizo pesa haraka sana, aliongea David sasa kwa hasira. Na David tunakumbuka ndo alikuwa sekretari wake ambaye ndo alimpa siri hiyo peke yake, hata mke wake alikuwa hajui kama ana akaunti ya mtoto wake Salma ameweka milioni 900. Sasa leo kaona kumbe ana utajiri mkubwa. Basi Bwana Rashidi alifanya kama alivyoagizwa, akatransfer pesa zote kwenye akaunti zote za watoto, akaunti ya familia, akaunti za nani zote akahamishia kwenye ile namba alizopewa. Baada ya mke wake kufanya, na yeye pia akafanya vile vile, ili tu kutetea heshima ya mkewe. Hata baada ya kufanya hivyo bado hawakuridhika. Walikuwa watu wasioelewa nini maana ya utu. Basi walianza kumbaka kwa zamu mke wa Bwana Rashidi mbele ya mumewe, huku wanawe wakiwa juu kule na wanaona kila kitu. Hata mama yao aliona kwamba wanaye waliona baada ya kumaliza haja zao wale watu na tamaa zao. Basi walimwacha na kumfuata Bwana Rashidi sasa, huku akimpa hongera kwa kuwa mwanamke mzuri namna ile.
Mama Husnat alishindwa kuivumilia na kujizuia aibu ya kubakwa mbele ya wanawe na mumewe, hivyo alikamata glasi kisha akaivunja chini na kuchukua kipisi kisha akajikata shingo yake. Husnat na Leila walishindwa kujizuia na kujikuta wakianza kulia kwa maovu walioyaona. Bwana Mzee Rashidi alijisogeza karibu kabisa mpaka kwa mkewe aliyekuwa akielekea kuiaga dunia sasa. Baada ya yeye kufika pale, na yeye alipigwa risasi na David, yule sekretari wake, huku akicheka sana tu. Haya, tumemaliza kazi sasa, tuondoke, alisema Julius. Basi wakianza safari ya kuondoka, ghafla walisikia mlio wa kilio. Husnat na Leila waliwahi kumziba mdomo tena Salma. Wali baada ya kumwachia kwa muda wakamwahi kumziba, maana alikuwa ameshaanza kulia sasa. Watoto Husnat, Leila na Salma wako wapi? Aliuliza David. Walienda kusachi nyumba, vyumba vyote, lakini hawakuwepo. Wakili aliongea, kuna mahali watakuwa wamehifadhiwa ndani ya hii nyumba humu humu. Sasa tunafanyaje? Wakasema nimeshajua cha kufanya, aliongea David na kumpatia ishara Kishoka aliyetoka nje na kwenda kuleta madumu mawili yenye mafuta ya taa ya lita 20 20. Basi waliyamwaga yale mafuta nyumba nzima, kisha wakamwagia ile miili ya Bwana Rashidi na mkewe, walikuwa tayari marehemu. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, nao waliwasha kiberiti wakakitupia ndani na kuamua kuondoka sasa, kwani ndani ya pale ila akiwa na dada yake na wadogo zake wawili walianza kutafuta njia sasa ya kutorokea pale walipo. Basi alipapasa mfukoni mwake na kutoa simu. Leila huyo aliwasha tochi, kisha akaanza kutafuta njia ya kutokea ndani, maana tayari moto ulishaanza kushika karibu nyumba nzima. Walibahatika kupata njia humo humo na kutoka upande wa nyuma ya nyumba yao. Huko walikuta mlinzi wao akiwa bado anapumua kwa mbali, japo kwa shida sana. Basi walianza kumburuta yule mlinzi ili wamtoe nje, lakini alifia na yeye mikononi mwao hapo hapo akafa. Basi Husna akasema, dada Leila, twende, ameshakufa huyo. Wote walitoka nje kwa kupitia mlango wa nyuma bila mtu yeyote kutambua. Walipofika nje waliona gari na wote walizikariri namba za lile gari. Lilikuwa gari aina ya Noah yenye namba TNS 0753 TZ. Umeona? Basi walikimbia mpaka mahali wasipopajua. Baada ya kuona wamefika mbali sasa na hamna mtu anayeweza kuwaona, walikaa chini na kuanza kulia huku wamekumbatiana kwa pamoja. Asubuhi kulikucha na walikuwa wamelala sehemu moja wote watatu chini ya mti wa mwembe. Mnajisikiaje sasa? Alisema Leila. Yaani ndio huyo dada mkubwa sasa. Njaa dada, njaa, alisema Salma. Leila alijipapasa mfukoni na kujikuta na 3,000 tu. Alimwangalia anayemfuatia, yani mdogo wake wa pili Husnat, ambaye alijipapasa na yeye alijikuta hana kitu chochote kile. Alijipapasa shingoni na kutoa cheni ambayo alipatiwa na baba yake wiki mbili tu zilizopita katika siku yake ya kuzaliwa. Alikuwa na birthday huyu alipokuwa anaingiza miaka 14 sasa. Basi aliitoa huku machozi yakimtiririka. Leila alimwangalia Salma na kumkuta na yeye pia ana cheni, yani yule mdogo wao wa mwisho, iliyotengenezwa kwa madini ya Tanzanite tupu. Alitaka kuichukua ila Husnat mdogo wake alimshika mkono, akamwambia, hiyo ndio kumbukumbu pekee tulionayo sasa, acha dada. Basi Leila alitingisha kichwa kuonyesha amekubali na kutoa mkono wake kwenye shingo ya Salma. Walishikana mkono hadi sehemu ambayo walienda kuuza simu, kisha wakauza na cheni pia, takribani wakawa na kama shilingi 200,000 tu. Basi walitafuta hoteli na kuanza kuagiza chakula, kisha wakaanza kula. Wakiwa wanapata breakfast, taarifa za habari zilianza kutangaza tukio lililotokea jana, huku wakizionyesha sura za marehemu ambao ni za Bwana Rashidi na Bibi Ania, Husnat, Leila, Salma na mlinzi wao, huku wakisema chanzo cha moto ni shoti ya umeme. Basi aliyekuwa akitoa taarifa hizo ni IGP wa polisi Bwana Heri. Husnat na Leila walishangaa kwa pamoja, itakuwaje waseme hivyo? Leila aliacha chai, kaacha kabisa chai Na kutoka nje alienda akanunua kapelo za kufunika nyuso zao, kisha wakatoka eneo lile. Walienda wakakodi chumba gesti moja na kuanza maisha yao huko. Hatimaye pesa ziliwaishia na walifukuzwa kwenye hoteli waliokuwa wameikodisha. Dada, sasa tunafanyaje? Aliuliza Husnat. Usijali, mimi ndiye dada mkubwa. Nitajua nini cha kufanya. Sitaki mteseke kabisa, alisema Leila. Dada, kwa nini hamtaki kuiuza hii cheni? Ni ya pesa ndefu, baba aliniambia ni ya milioni 7, aliuliza Salma, yani yule mdogo wa mwisho. Salma, hiyo ndiyo hazina pekee baba aliyokuachia. Huyo ndio ukumbusho baba aliyokuachia. Hupaswi kuuza wala kupoteza. Umesikia dada? Alivyosema Husnat. Basi kuhusu swala la hela mimi nitajua nitatafutaje, alisema Leila. Ah, tutatafuta wote dada, huwezi kuteseka mwenyewe, aliongeza na Husnat. Hata mimi, alisema na Salma naye. Basi walitabasamu wote kwa pamoja na kuanza kucheka tu. Basi walianza maisha yao ya kutembeza maji na karanga mjini humo, huku Salma akiwa anauza magazeti. Walijifunika nyuso zao ili wasionekane kabisa. Kila baada ya masaa kadhaa walikutana sehemu ambayo walipanga wakutane kwa pamoja. Kila ilipofika saa za kulala mchana, Salma alikuwa akiongozana na dada yake mkubwa na mara nyingine mdogo. Maisha yaliendelea kwa mazuri. Ndipo siku moja alipokuwa Salma na dada yake katika harakati za kurudi kwenye chumba alichopanga, walipotokea wakaka watatu sasa. Kisha wakamchukua dada yake na kumbaka, huku Salma akiona tena kwa mara nyingi yeye alikuwa nyuma ya dada yake. Baada ya kwenda kununua ice cream, huku dada yake akiwa ametangulia, alidondosha ice cream zake chini. Na kutaka kwenda kumuita dada yake, alizibwa mdomo na Husnat aliyefika eneo lile. Baada ya kumaliza haja zao, waliondoka huku wakimwacha Leila katika maumivu makali sana, kwani ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kulala na mwanaume. Leila aliishiwa hadi nguvu. Husnat na Salma walienda kumuinua na kutaka kumchukua, lakini hapo hapo yalisikika magari ya polisi yakija eneo lile, tayari walishafahamika kwamba hawajafa hawa watoto. Leila akasema, Husnat, kimbia na Salma eneo hili, kimbieni na muhamie mji mwingine. Husnat akasema, na wewe sasa, na hivi hatuwezi kukubeba. Leila akasema, siwezi kukaa muda mrefu tena, najisikia vibaya sana, nyie ondokeni eneo hili, kimbia. Husnat alimbeba Salma na kuanza kuondoka. Walipopiga hatua 5 waligeuka nyuma na kumuona dada yao akifanya kile kile alichokifanya mama yake, yaani alijiua. Wakapiga kelele, dada, aliita Salma na Husnat. Sasa baada ya Leila kubakwa na kuamua kujiua, sasa alibaki Salma na dada yake Husnat. Walikimbia mpaka chumba walichokuwa wamepanga na kuingia ndani, kisha kuchukua baadhi ya vitu vyao muhimu na kuondoka navyo. Ila wakati wanatoka tu tayari gari za polisi zilikuwa zimeshafika getini mwa nyumba ile, wakiwa wako mlangoni na wasijue kipi cha kufanya. Ghafla walivutwa na mwenye nyumba wao na kuingizwa ndani ya nyumba yake, huku akiwapa ishara ya watulie. Jina lake ni Mama Prince. Alikuwa na mwanae wa kiume aliyepishana na Salma umri wa miaka 2 tu. Msijali, mko mikono salama eh? Sitaruhusu wawachukue nyinyi. Dada yenu alinieleza kila kitu kuhusu nyinyi. Kwa hiyo jificheni hapa, sawa eh? Aliongea Mama Prince. Basi alitoka mpaka nje ya nyumba, chumba alichowaficha sasa, ambacho kilikuwa ndani ya nyumba yake, na kutoka nje. Haya, kuna tatizo gani jamani? Mbona jioni jioni na maaskari? Aliuliza Mama Prince akijifanya haelewi chochote. Wewe ndiye mama mwenye nyumba hii? Sisi ni askari polisi. Tumetoka kituo cha kati. Tunawahitaji hawa watoto uliowapangisha humu ndani ya hii nyumba. Wamekwenda wapi? Aliuliza mmoja kati ya askari waliofika pale. Ah, huwaga wanaenda kufanya biashara zao ndogo ndogo kisha wanarejea nyumbani. Ila mpaka sasa hawajarejea, alidanganya Mama Prince hivyo. Ghafla ilisikika milio ndani ya chumba alichowaficha baada ya Salma kukanyaga vyombo vilivyokuwa mle ndani na kusababisha kupasuka. Konkocho! Nani huyo ndani? Aliuliza Afande Sele sasa. Hamna mtu, nafikiri niliweka karai vibaya baada ya kusikia purukushani huku nje. Hamna mtu ndani.
Afande alimwangalia Mama Prince kwa makini na kugonganisha macho yao. Alitazama tazama chini kuona nyayo za viatu vya watoto wawili hivi zikielekea ndani kwa Mama Prince. Alijua huyu atakuwa amewaficha tu. Akasema, nataka nisearch nyumba yako, alisema Sele. Yule mama akasema, nionyeshe search warrant. La sivyo sikuruhusu uingie ndani kwangu. Nionyeshe tu hiyo search warrant, aliongea mama, yani anataka kibali cha yeye kusearch nyumba yake. Basi wakati huo huo Prince naye alikuwa akitoka shule, yani mtoto wa yule mama Prince. Afande Sele akamwambia, hebu njoo hapa mtoto mzuri. Prince alienda bila wasiwasi wowote. Ndani kwenu mnaishi wangapi? Watu wangapi mnaishi humo ndani? Aliuliza Afande Sele. Kile kitoto Prince kikasema, wawili tu, mama na mimi, alijibu Prince kwa ujasiri. Akasema, unawafahamu mabinti wanaokaa kwenye hicho chumba? Aliuliza afande huku akielekeza mkono mahali ya chumba kilipo. Akasema, yule mtoto akasema, hapana, siwafahamu, maana ninapotoka shule huwa naingia ndani tu kisha sitoki tena, alijibu Prince. Humfahamu hata mmoja ili ulisaidie jeshi la polisi? Alisisitiza Afande Sele. Labda kale kadogo kazuri kazuri kale, nywele zake ndefu kweli, alafu ana cheni shingoni, alisema maelezo Prince. Ehe, hako hako kazuri. Sasa nimekaagiza maji ndani kwenu kule. Hebu nenda kakafuate ukalete hapa nje, au muangalie anafanya nini ndani, alidanganya afande. Sawa. Prince alianza safari ya kuingia ndani. Mama Prince akamwita, wewe we Prince. Ghafla alizibwa mdomo na afande. Usijali, afande akamwambia yule mtoto, usijali, mama yako yuko salama eh? Wewe nenda kaniitie. Basi Prince aliingia ndani na moja kwa moja hadi kwenye chumba ambacho ndicho maji huhifadhiwa huko. Aliwakuta wote wawili, Salma pamoja na Husnat. Alitaka kuongea kitu lakini alisita baada ya macho yake kukutana na ya Salma. Macho ya Salma yalijaa huruma pamoja na machozi tayari. Basi yeye akajua yasije yakawakuta tena. Prince hakusema kitu zaidi ya kutoka nje. Vipi? Afande akamuuliza, vipi? Umemuona nani mtu uko ndani? Aliuliza afande. Basi alipandisha macho yake juu na kumwangalia Sele. Aliyaona macho yake yakiwa yamejaa tamaa ya kumpata Salma na Husnat. Akajibu, hapana, hamna watu. Na mama, mbona leo hujapika mpaka sasa hivi? Tende bwana ndani ukanipikie, alijibu Prince na kuongezea kabisa na kupotezea ile mada iliyokuwa ikiongelewa. Basi mama yake na yeye hapo hapo akapata chanzo cha kujiondoa mikononi mwa polisi hao. Ndio akamwambia, ndio nilikuwa namalizia kuosha vyombo mwanangu, twende nikakukaangie japo mayai. Alimshika mwanae na kuanza kuingia ndani, lakini aliona haitoshi, akawapa na cha kuondokea polisi. Mkimaliza kukitafuta msichokuwa na uwezo wa kukipata, fungeni geti, akawaambia hivyo polisi. Basi Prince alirudi ndani na macho yake bado hayakupishana na Salma. Hakusema kitu zaidi ya kuingia ndani ya chumba chake. Husnat akasema, tunashukuru mama kwa kutusaidia, hatuna budi kuondoka kwa maana wanajua tuko huku ndani. Sawa, ila kuweni makini huko muendako. Halafu nina pesa kidogo naweza kuwapatia, na pia nina nyumba yangu iko nje ya Arusha, na huko sidhani kama kuna atakayeweza kuwafahamu. Ni bora kama mkienda huko, alisema Mama Prince huku akiwaangalia kwa huruma watoto wale. Hapana mama, imetosha kwa hapa ulipofikia, tunashukuru sana. Sasa nataka nianze maisha yangu na mdogo wangu. Pia ningependa kuomba ombi moja. Sisi hatuna uwezo wa kumzika dada Leila, lakini hatutaki na yeye apotee kama baba na mama walivyopotea. Tunaomba uchukue mwili wake na uhifadhi tu. Pindi nitakapokuwa mkubwa mimi na mwenye pesa nyingi, nitakuja kulipia sehemu utakayomzikia, aliongea Husnat na machozi yakimtiririka huku akiwa anampapasa Salma kichwani. Akamwambia, usijali mwanangu, Mungu awatangulie huko muendako. Hii ni namba yangu ya simu, hakikisha unanipigia kila mara, sawa? Alisema Mama Prince. Husnat alitingisha kichwa ishara ya ndio. Mama Prince alimkumbatia na kuinama chini, kisha akamshika Salma kichwa. Akasema, umri wako na mambo unayoyapitia ni vitu viwili tofauti kabisa. Nilitamani uendelee kukaa hapa kwani tayari nilishakuandalia shule ya kwenda kusomea, lakini ndio hivi ilivyokuwa. Ila usijali, nitakupatia ulinzi siku zote za maisha yako, hutakaa udhurike wewe. Mama Prince alipomaliza kusema hivyo, alitoa cheni yake shingoni, kisha akakinenea maneno kadhaa anayoyajua mwenyewe na kumvalisha Salma shingoni yule mtoto mdogo. Nitamfanya Prince asomee sheria kwa ajili ya kutetea haki zenu, aliongea Mama Prince na machozi yakimtiririka zaidi. Asante mama, alijibu Salma kwa sauti ya kinyonge na iliyojaa machozi. Basi siku zilipita na miaka ikaenda, huku Husnat akiendelea kumlea mdogo wake Salma ndani ya nyumba aliyokuwa kama mfanyakazi wa ndani. Hakuwahi kutaka mtu yeyote aelewe kuhusu historia yake na ya mdogo wake Salma. Kuanzia hapo ndipo jina la Salma lilipobadilika kutoka Salma hadi kuwa Jessica, na Husnat naye lilibadilika jina lake kutoka Husnat hadi Jacqueline. Mama wa nyumba hiyo aliwapenda sana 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 Salma kwa sababu hakuwahi kubahatika kupata mtoto yeyote huyo mama. Alimpenda sana Salma, hata mmoja hakupata mtoto. Kwa hiyo Salma alimfanya kama mwanae, alimpa huduma zote muhimu huku akimpeleka shule ya watoto wa kitajiri, na sasa alishafikisha miaka 12 akiwa darasa la 6 sasa. Sasa alikuwa akiwaongoza katika masomo yake kule shuleni, alikuwa anafaulu sana na hakuwahi kuifahamu alama ya C katika mitihani yake. Na kipindi alipopata B alilia kabisa kwa kusema amefeli. Yeye siku zote ni A. Basi akiendelea kupata raha kwa upande wake, shida zilikuwa kwa dada yake Husnat ambaye alisumbuliwa na mume wa mama mwenye nyumba akimwomba penzi na kumwambia akikubali basi atamfanya mama mwenye nyumba, lakini alikataa, atamfanyia hila hadi afukuzwe na mkewe. Basi mama mwenye nyumba hakuwa mtu wa kukaa sana nyumbani kulingana na biashara zake nyingi zikiwa za kusafirisha mizigo nje ya nchi. Siku hiyo hakukuwa na mtu yeyote nyumbani tofauti na Husnat aliyekuwa sebuleni akitizama television. Ina maana yule dada Husnat ndo alikuwa anaangalia video pale sebuleni. Ghafla mlango ulifunguliwa kwa pupa boom, na baba mwenye nyumba aliingia ndani kisha kuanza kumvaa Husnat na kusema amezidiwa, anahitaji msaada. Zilikuwa purukushani ndani huku Husnat akijaribu kujitetea. Dakika za mwisho alipigwa ngumi za tumbo za maana na kumfanya alegee. Kisha baba mwenye nyumba akaanza kumuingilia kimwili. Ghafla alihisi kitu cha kibaya kikali kikipita katikati ya mgongo wake kwenye uti wa mgongo. Aliishiwa nguvu na kudondoka chini. Alikuwa ni Salma, huku akiwa amevimba kwa hasira na ameshikilia kisu alichomchomea baba mwenye nyumba baada ya kudondoka tu chini na kuanza kuongea na Salma. Alimfuata na kuanza kumchoma choma visu kifuani karibu na moyo kabisa. Na hiyo ndo ilikuwa mara yake ya kwanza kuua. Alimuua kwa hasira, kwani kitendo cha kubakwa kwa mama yake na kubakwa kwa dada yake Leila kisha kujiua kilimrudia kichwani. Ina maana hata na huyu dada yake Husnat na yeye angebakwa angejiua. Kwa nini sasa ampoteze dada yake? Aliona ni vyema kutetea maisha ya dada yake. Basi Husnat alimfuata na kumtoa juu ya mwili ambao tayari ulikuwa ni marehemu, yeye bado anaendelea kuchoma. Akamwambia, umefanya nini jamani Salma? Umefanya nini mdogo wangu jamani? Aliongea Husnat huku akimfuata akimfutafuta damu zilizokuwa zimeenea kwenye nguo zake za shule. Dada, nachukia sana wanaume na yeyote anayehitaji kukubaka basi nitamuua yeye kwanza, alisema Salma kwa ghadhabu kubwa sana. Basi Husnat aliingia ndani akakusanya baadhi ya vitu muhimu pamoja na fedha chache alizokuwa nazo na kukimbia na mdogo wake. Wakati huo wakitoka nje nako mama mwenye nyumba alikuwa akiingia ndani. Wale sio Jacqueline na Jessica kweli, mbona wanakimbia? Alijiuliza, lakini hakupata jibu. Hivyo aliamua aende ndani, ndipo alipogutuka kwanza baada ya kukuta mwili wa mume wake ukiwa umetobolewa tobolewa visu vya kutosha. Basi baada ya muda makaratasi yalisambazwa yakiwa na picha za Husnat pamoja na Salma. Yalichorwa tu Kwa sababu hawakuwahi kupiga picha, hivyo hawakuonekana vizuri na ilikuwa ngumu kutambulika. Basi wakiwa katika barabara huku wakiendelea na haraka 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 zao kwa kutaka kuhama tena mji ule wa Kilimanjaro kwa mara nyingine. Wanahama mji kabisa. Basi walipanda kwenye gari la kuelekea Dar es Salaam huku wakiwa wapya kabisa kwenye jiji hilo kwa kwenda kuishi. Waliwahi kuishiaga kwenda kwenye matanuzi tu wakiwa na starehe na baba yake na mama yao. Kisha wakarejea tena mjini Arusha baada ya wiki moja. Sasa leo ndo wanaenda huko. Basi waliingia ndani ya jiji la Dar es Salaam bila kujua kuwa kuna utofauti mkubwa wa huko walikotoka na huku wanakokwenda kuingia. Na baada ya kufika majira ya saa 1 usiku walishuka na kuanza kuangaza angaza macho jijini pale. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ili tuweze kujua nini kiliendelea baada ya hapo. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu na kukumbusha, usisahau kusubscribe ili tutakapoleta video nyingine uweze kupata taarifa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.